Ni matumaini yangu umzima wa afya mtazamaji wa MCL Magazetini. Karibu katika kipindi hiki. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tukianzia na gazeti la Mwananchi, Esther Mvungi, mhariri wa habari msaidizi wa gazeti hili, anakupasha msomaji japo kwa dondoo kuhusiana na kile walichokuandalia kwa leo.
Katika gazeti la Mwananchi tuna habari inayozungumzia kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge zilizofanyika Kinondoni. Pia tuna habari inayozungumzia vifo vya watu pamoja na mifugo vilivyotokea katika wilaya ya Kiteto. Sasa serikali inafanya utafiti kujua kwamba chanzo cha vifo hivyo ni nini. Habari nyingine inahusu mahakama ambayo imesema hakuna kesi iliyopo mahakamani inayohusu uchaguzi katika jimbo la Longido. Katika upande wa michezo tuna habari inayozungumzia namna Yanga inavyoanza kuifuata Simba kileleni. Kwa hiyo ili kupata mengi zaidi yaliyopo ndani ya gazeti la Mwananchi, tafadhali pata nakala yako.
Naam, baada ya kupata dondoo za gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie yaliyojiri katika gazeti la Thecitizen. Siriakus Buguzi, mwandishi wa gazeti hili, anakupasha msomaji kile walichokuandalia kwa leo.
Gazeti la Thecitizen la Jumapili limesheheni habari nyingi, na habari kubwa tunayoiangalia hivi leo ni kuhusu uchaguzi wa majimbo unaoendelea. Kuna majimbo mawili, Siha na Kinondoni. Lakini sasa kikubwa ambacho kimejitokeza katika kampeni hizi ambazo zimeanza jana, tumeangalia Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye ni kada wa Chadema, amefanya kitu ambacho hakuwahi kufanya miaka mitatu iliyopita tangu aingie katika chama cha Chadema kutoka CCM. Amevaa gwanda la wanachadema. Ni kitu ambacho hakuwahi kufanya. Sasa hii inamaanisha nini na kwa nini imetokea kwa wakati huu? Kulikuwepo na tetesi kwamba baada ya kumtembelea Rais Magufuli Ikulu, basi labda alikuwa anatafuta mbinu za kuhamia kwenye chama alichokiacha miaka mitatu iliyopita, lakini yeye mwenyewe amesema hizo sio kweli. Lakini sasa kwa nini imetokea hivi kwa kipindi hiki? Sasa kuna uchambuzi ambao umefanywa katika gazeti la Thecitizen na ni habari ambayo tumeipa uzito. Lakini habari ya pili leo ndo tarehe ambayo Jaji Kisanga aliyefariki hivi karibuni anaagwa. Sasa sisi Thecitizen tumeandika habari ambayo inaonyesha vile vitu alivyovifanya, vitu vikubwa alivyovifanya wakati wa uhai wake. Ambacho kikubwa ni jaji ambaye kwa mara ya kwanza alipitisha judgment ambayo ilisaidia Watanzania kwamba mtu Mtanzania anaweza akaishtaki serikali bila kutafuta idhini ya serikali yenyewe. Kwa hiyo ni kati ya vitu vikubwa ambavyo alivifanya Jaji Kisanga. Kwa hiyo kuna habari hiyo ambayo imeandikwa kwa urefu. Lakini pia kuna habari nyingine inasikitisha kutoka huko mkoani Manyara, wilaya ya Kiteto. Kuna watu 8 wamefariki baada ya kuripotiwa kwamba labda wamekula vitu ambavyo mpaka sasa hivi wataalamu wanajaribu kutafiti ni vitu gani. Pia hiyo imejumuisha pia kuna watu wengine, kuna mifugo pia imeathirika kutokana na kadhia hii. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimetokea kule, sasa watafiti wanajaribu kufuatilia ni nini haswa. Kwa hiyo ni habari pia ambayo ipo katika gazeti letu. Lakini pia kuna ripoti maalum ni kuhusu masuala ya chakula. Kuna utafiti ambao umefanywa ukaonyesha kwamba yale mazao yanaitwa wheat yanayoliwa na akina mama. Hii habari au ripoti maalum inaonyesha ni namna gani mazao yanaweza kawekewa hii dawa kuliko kuwashauri akina mama kuwa tunatumia tu folic acid, lakini pia wanaweza kaikuta katika vyakula vyao tayari. Kwa hiyo inaitwa large scale fortification. Kwa hiyo habari hiyo ipo kwa undani, ni maswali na majibu na imeandikwa kwa urefu na uchambuzi, kila kitu kinapatikana pale. Lakini gazeti la Jumapili huwa lina uchambuzi mwingi na kuna wataalamu wanazungumza, kuna Column za aina mbalimbali na pia kuna michezo. Kwa hiyo ili kuweza kufahamu vizuri gazeti limekuletea nini cha ziada, chukua nakala yako ya The Citizen uweze kuifaidi.
Tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Joseph Damas, msanifu kurasa wa gazeti hili, yuko tayari viwanjani.
Kikubwa katika gazeti lako Mwanaspoti leo ambalo ni maalum kabisa kwa siku ya Jumapili, likiangazia burudani zote zilizotokea mwishoni mwa wiki, katikati, pamoja na michezo kimataifa na hapa nyumbani. Lakini kubwa ni klabu ya Yanga, kama mlivyosikia shughuli iliyofanyika pale Chamazi jana na Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Lakini Mwanaspoti inakueleza kila kilichotokea katika dakika 90 ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Lakini Juma Nyoso sakata lake sasa limekwenda kwenye kamati ya nidhamu ya TFF. Kujua zaidi Mwanaspoti itakupa kwa undani. Lakini leo mnyama wekundu wa Msimbazi watakuwa pale uwanja wa Taifa kuikaribisha Majimaji. Nadhani unatambua kabisa kwamba Simba ina historia nzuri kabisa na Majimaji inapocheza katika uwanja wake wa nyumbani hapa Dar es Salaam. Mwanaspoti itakupa kila kitu pamoja na records kati ya Simba na Majimaji. Kule Ulaya hali si nzuri sana kwa kocha wa Arsenal, Arsene Wenger, ambaye amezungumzia kuhusiana na wachezaji wake mastaa wanaondoka kikosini hapo, akishangaa kabisa akiwa haelewi nini ambacho kinatokea. Lakini Jose Mourinho ametakiwa kusajili mastaa wengine wanne kwenye kikosi chake. Ni nani ametoa ushauri huo? Mwanaspoti itakueleza. Lakini kama kawaida Jumatatu utapata Mwanaspoti nyingine ikiwa imesheheni kabisa. Kwa hayo na mengine mengi, hakikisha unakamata nakala yako.
Kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata habari kem kem zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Jina langu ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.